La kwanza ni kusema kwamba nimepata habari ya kifo cha ndugu yangu Johana Ng'eno ambaye ni mbunge wa Emurua Dikirr, Narok County. Ni kitu ambayo imetustusha sisi wote kama watu wa Narok na kama watu wa Kenya. Tumekuwa na Ng'eno parliament ya 11 na 12 tangu 2017, 2013 mpaka 2022, na ni mtu ambaye mimi nimejua ni hodari kwa mambo ya kutetea watu wake. Ni mtu ambaye Kenya inajua kama shujaa ambaye hakuwako akipea nafasi mtu yeyote kusumbua watu wake. Alikuwa anapigania haki yao kwa ardhi ambayo wananyang'anywa, anawapigania kwa mambo ya kazi ya watoto wa kule, na ni mtu ambaye Kenya ilitambua kama freedom fighter in a nation in modern times. Nikataka kuambia familia yake poleni sana, watu wa Emurua Dikirr na wale ambao walikuwa wanatumikia kama chairman kwa parliament committee ambayo ilikuwa inasimamia mambo ya manyumba na public works. Nikataka tu kuwauliza serikali ihakikishe kwamba wamefanya uchunguzi wa kina ndio waambie Wakenya ni nini ilitendeka, kwa sababu kifo kama hicho ya mtu ambaye alikuwako na hata makezi na vitu zingine akitetea watu yake inalete mambo ambayo pengine watu wangefikiria kuna jambo lingine, sio ajali ya kawaida. Kwa hivyo nikataka tu kuambia familia yake, marafiki na constituents wake wa Emurua Dikirr, tuko na nyinyi kwa maombi na watoto wake tunaombea. Niliona ako na watoto wachanga sana, tunaombea, na nataka kuambia kwamba tuko na wao wakati huu wa msiba kama huu. Pia alikuwako na Wakenya wengine wanne, watano, sorry, alikuwa na Wakenya wengine watano ambao pia wengine wametoka Emurua Dikirr. Na ningetaka kuambia familia ya hao pia poleni sana, na tuko na nyinyi na tunaombea Mungu awafariji na wachunge wakati huu wa msiba mkuu kama huu. Kwa hivyo mbunge wetu na familia yake na wale ambao pia walifariki kwa ajali hiyo na hata rubani, tunaambia hiyo familia zote poleni, poleni sana.